Estadio de Benjamin Mkapa ndipo ambapo Simba wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kwenda kuwakabili ASEC Mimosas mnamo Februari 13 mwaka 2022 kwenye mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho, na hapa ndipo ambapo timu pia ya Mpenja TV imetia maguu hapa kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, King Mweta akiwa nyuma ya kamera, tunakuletea kile ambacho kinaonekana ndani ya dimba hili, ikiwa Simba wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa. Mwanamichezo unamtazama mchezaji pia Tadeo Lwanga akiwa ameingia leo mara ya kwanza akionekana hivi live, lakini pia magolikipa hapa wakiwa wanaendelea kupasha na mwalimu wao wa magolikipa Tyron Damons ambaye raia huyu wa Afrika Kusini akihakikisha kwamba ananoa vizuri magolikipa wake wasije kuruhusu goli, lakini pia wasije kufanya chochote ambacho labda kitawadhuru Simba. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanaendelea kupasha jaramba. Yes, King Mweta akiwa nyuma ya kamera, nami nakuletea kile ambacho kinajiri hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni Februari 13, ikiwa viingilio tayari vimepunguzwa bei, mashabiki wa Simba wakiitwa kwa wingi kabisa na management ya Simba kwamba njooni, njooni, njooni mshuhudie burudani hapa ASEC Mimosas akiwakabili Simba, ASEC wakitokea Ivory Coast kule Abidjan, lakini pia Simba Sports Club ya hapa nyumbani. Watanzania mnakaribishwa sana hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Karibu uweze kutazama kile ambacho kinachoendelea hapa.